Gentlemen, hit them up with this one.
GEA 2022 ama Ghana Entertainment Awards. Hizi ni tuzo ambazo huandaliwa kila mwaka na kufanyika huko Ghana, ambapo dia zaidi na wasanii kutokea West Africa, anazungumzia upande wa Nigeria na Ghana, lakini pia wasanii wenye asili ya Ghana ambao wako nchini Marekani. Sasa tuzo hizi kwa mwaka huu 2022 zitafanyika Julai 8 huko huko Ghana, lakini tayari wamekwisha kuachia list ya nominees pamoja na categories mbalimbali za wasanii wote ambao wameweza kuhusu kupitia tuzo hizi kwa mwaka huu. Kupitia kipengele cha Best African DJ kuna Uncle Waffles, DJ Neptune, DJ Tunes pamoja na DJ Iku. Kupitia kipengele cha Best African DJ kuna Uncle Waffles, DJ Neptunes, DJ Tunes na DJ Iku. Kwenye kipengele cha Best Entertainment Ghana and USA kuna Jehovah, Sharidio, Hachiparago, Kapasindo, DJ Akua, Nana NYC pamoja na Nana Donko Athal. Best US and African DJ kuna DJ Tunes, DJ Buka, DJ Nani, DJ Zimo na DJ FM. Best Music Act Ghana pamoja na USA kuna Jehovah, Archipelago, J Aura, Empress Safi, Vintage Papi, Nana NYC, Kweso pamoja na Dreams. Best African Entertainment kuna Diamond Platnumz, Davido, Wizkid, CD Toka, Burna Boy, Nas Black, Focalistic, Free Thusi, Tems, Funky Akindele, Oduma Isan pamoja na Broda Shaggy. Hiki ndicho kipengele ambacho kimeweza kuwajumuisha wasanii mbalimbali kutokea kwenye engo tofauti tofauti kwa hapa Africa, South Africa, East Africa na West Africa pia. Namzungumzia Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki, Focalistic kutokea South Africa, Davido, Wizkid, Burna Boy, Tems wote kutokea Nigeria na hawa wasanii wengine kutokea Ghana. So wasanii hao wote wameweza kuhusu kwenye kipengele kimoja kupitia Ghana Entertainment Awards USA kwa mwaka huu. Vipengele vingine ni pamoja na Best Gospel Act Ghana pamoja na USA, na kama nilivyokuambia tuzo hizi mlengo wake mkubwa ni kuwapa nafasi wasanii mbalimbali upande wa muziki, maigizo, vichekesho na kadhalika kwa Ghana, lakini pia kuna baadhi ya vipengele ambavyo wameweza kutoa nafasi kwa kuyahusisha mataifa mengine kama hivi. So Diamond Platnumz hapa ni msanii pekee kutokea Afrika Mashariki kuhusu kwenye tuzo hizi, lakini kwa Nigeria wasanii wameonekana kuwa wengi kwenye kipengele kimoja ambacho pia msanii Diamond Platnumz anashindana nao kama Davido, Wizkid, Burna Boy na Tems. Ni hii leo wameanza kutambulisha rasmi hizi categories na wameanza kuanzia usiku wa kuamkia leo, namaanisha usiku wa April 13, na categories zingine zitatoka mpaka April 15, namaanisha siku ya kesho Jumapili wiki hii. Hii hapa ni SNS Mini Man.